Katika hali ya kushitukiza inayoendelea kuzua mijadala mikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, duru za habari zimeripoti kuwa mkaguzi mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC, Lieutenant General Likulia Bakumi Lucien Rene amemhusisha rais wa zamani Joseph Kabila na mpango wa mapinduzi uliolenga kumwondoa madarakani Felix Antoine Tshisekedi. Kwa mujibu wa ripoti hizo, inadaiwa kuwa Bwana Joseph Kabila aliiomba nchi jirani ya Rwanda kusaidia kuandaa mapinduzi hayo, huku akisisitiza kuwa yasihusishe mauaji ya Rais Tshisekedi. Madai haya mazito yanajiri kufuatia kukamatwa na kuhukumiwa kifo kwa Eric Nkuba, umoja wa viongozi wa kundi ya waasi wa AFC ambalo linajumuisha kundi la M23. Inaelezwa kuwa muungano wa Nkuba wakati wa kuhojiwa na vyombo vya usalama ndiyo amekuwa msingi wa taarifa hizi, zikifichua kile kinachodaiwa kuwa ni mawasiliano na mipango ya siri kati ya utawala wa zamani na wapinzani wa sasa wa serikali. Lieutenant General Likulia anadaiwa kuanzisha uhusiano wa moja kwa moja kati ya Joseph Kabila, serikali ya Rwanda na muungano wa waasi wa AFC na M23. Kauli hii inaongeza uzito kwenye tuhuma ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa Joseph Kabila na baadhi wa maafisa wa serikali ya sasa wakimtuhumu kwa uhaini na kushirikiana kwa makundi yenye silaha pamoja na mataifa ya kigeni ili kuvuruga utulivu wa nchi. Kesi ya Eric Nkuba imekuwa ikifuatiliwa kwa ukaribu na ushahidi uliotolewa umetikisa msingi ya siasa za Kongo. Maelezo yake imeibua upya maswali kuhusu uhusika wa watendaji wa ndani kati ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo kwa muda mrefu limekumbwa na machafuko yanayochochewa na makundi yenye silaha ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa zikiendelea kuituhumu Rwanda kwa kuunga mkono. Hadi sasa hakujatolewa taarifa rasmi ya moja kwa moja kutoka kwa ofisi za Lieutenant General Likulia Bakumi Lucien Rene kuthibitisha maneno haya hadharani. Hata hivyo, taarifa hizi ambazo zimesambaa kwa kasi zimezidisha hali ya wasiwasi wa kisiasa nchini. Kambi ya Joseph Kabila kupitia chama chake cha PPRD imekuwa ikikanusha mara kwa mara tuhuma zote za uhaini ikizitaja kuwa ni za kisiasa zenye lengo la kumchafulia jina rais huyo wa zamani. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanaonya kuwa iwapo madai haya yatathibitishwa yanaweza kuwa na madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza uhasama wa kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, pia kuzidisha mgawanyiko wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rais Tshisekedi imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuhuma hizi zinaweza kuimarisha msimamo wake mkali dhidi ya wale wote wanaodhaniwa kushirikiana na maadui wa jamhuri. Umma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa wanasubiri kwa hamu kuona hatua zitakazofuata, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kufunguliwa mashtaka rasmi Rais mstaafu Joseph Kabila ambaye aliondoka madarakani kwa amani mwaka 2019 baada ya kuongoza nchi kwa miaka 18. Mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Umoja wa Mataifa Balozi Zenon Mukongo ametoa wito kwa Baraza la Usalama kuimarisha mara moja utawala wa vikwazo dhidi ya Rwanda.
Akihutubia baraza hilo siku ya Ijumaa Agosti tariki 22, Balozi Mukongo alisisitiza haja ya kuongeza katika orodha ya vikwazo makamanda wa kundi la waasi wa M23 pamoja na maafisa wa serikali ya Rwanda wanaotuhumiwa kuunga mkono kundi hilo. Akielezea masikitiko yake juu ya hali inayoendelea mashariki mwa Kongo, Balozi Mukongo alilaani vikali kile alichokiita kama upandikizaji wa watu wasiojulikana katika ardhi ya Kongo unaofanywa na wanamgambo wa AFC na M23. Alisema kuwa kitendo hiki ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na kinahatarisha usalama na utulivu wa eneo la Maziwa Makuu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalitaka Baraza la Usalama kulaani vikali vitendo hivi vya uchokozi vinavyofanywa na Rwanda kupitia M23, alisema Balozi Mukongo. Ni wakati sasa kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti na za haraka kwa kuwawekea vikwazo wale wote wanaohusika na kurefusha mateso ya raia wa Kongo. Wito huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakuja wakati ambapo hali ya kibinadamu na usalama unaendelea kuzorota katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, huku maelfu ya raia wakilazimika kuihama makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea. Ripoti za hivi karibuni zimeeleza juu ya ongezeko la mashambulizi yanayofanywa na kundi la waasi wa M23 ambalo licha ya juhudi za kikanda na za kutafuta amani linaendelea kupanua maeneo linayo ya dhibiti. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu imekuwa ikishutumu Rwanda kwa kutoa msaada wa kijeshi na kifedha kwa waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Hata hivyo, ripoti za wataalamu wa Umoja wa Mataifa zimethibitisha mara kadhaa kuwepo kwa ushirikiano kati ya jeshi la Rwanda na wanamgambo hao wa M23. Katika hotuba yake, Balozi Mukongo alisisitiza kuwa vikwazo vilivyopo havitoshi na vinahitaji kuimarishwa ili vilenge moja kwa moja viongozi wakuu wa kijeshi na kisiasa nchini Rwanda na ndani ya M23 ambao wanachochea mgogoro huo. Baraza la Usalama bado halijatoa tamko rasmi kufuatia wito huo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona kuwa shinikizo linaongezeka kwa baraza hilo kuchukua hatua za ziada ili kuzuia hali isizidi kuwa mbaya zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Juhudi za kidiplomasia zinaongozwa na viongozi wa kikanda zinaendelea, lakini mustakabali wa amani bado haujulikani wazi. Katika matukio ya mara kwa mara mjini Beni, eneo linalokumbwa na mashambulizi ya kikatili kutoka kwa makundi ya waasi wa ADF, wanaharakati wa vuguvugu la kiraia Lutte pour le Changement wamekuwa wakikamatwa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano ya amani ya kupinga mauaji ya kiraia. Ingawa ripoti maalum za kukamatwa kwa wanaharakati 19 kwa pamoja hazijathibitishwa na vyanzo vingi vya habari. Kumekuwa na matukio kadhaa ya kukamatwa kwa wanachama wa Lutte pour le Changement katika eneo hilo. Tukio moja lililoandikwa vizuri ni lile la Novemba tariki 11 mwaka 2021 ambapo wanaharakati 13 wa Lutte pour le Changement walikamatwa na kuzuiliwa mjini Beni walipokuwa wakiandamana kulaani kuendelea kwa mauaji ya kiraia licha ya kuwepo kwa hali ya hatari iliyotangazwa na serikali katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Wanaharakati hao walishutumiwa kwa kuchochea uasi na kutotii sheria.
Maandamano yanaongozwa na Lutte pour le Changement na mashirika mengine ya kiraia mjini Beni na maeneo jirani yanalenga kushinikiza serikali ya Kongo na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo ambayo ni MONUSCO kuchukua hatua madhubuti za kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara inayofanyiwa na kundi la ADF ambayo wamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kulazimisha watu wengine kuyahama makazi yao kupitia vita zao. Waandamanaji mara nyingi huonyesha kufadhaishwa kwao na kile wanachokiona kama kushindwa kwa mamlaka katika kuleta usalama na utulivu katika eneo hilo. Vuguvugu la Lutte pour le Changement limesisitiza kuwa itaendelea na harakati zake za amani licha ya vitisho na ukandamizaji, likidai haki kwa waasiriwa na mauaji na uwajibikaji kutoka kwa serikali. Mashirika ya haki za kibinadamu na ya kimataifa yamekuwa yakilaani vikali ukandamizaji na uandamanaji wa wanaharakati wa amani, yakitaka kuheshimiwa kwa uhuru na kujieleza na kukusanyika. Wito umetolewa mara kwa mara kwa mamlaka za Kongo kuachilia bila masharti wanaharakati wote wanaoshikiliwa kwa kutumia haki yao ya kikatiba na kuandamana kwa amani. Hali ya usalama mjini Beni na maeneo yanayoizunguka bado ni tete, huku mashambulizi ya ADF yakiendelea kuripotiwa na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu.